Kero ya ardhi kijiji cha Ngumbaru kata ya Songwe. Sasa matatizo ya ardhi kijijini, afisa ardhi upo? Afisa ardhi? Afisa ardhi? Afisa ardhi? Na je, Gumbaru sasa hawa wanachotaka ni nini? Hawa wanataka nini wa Gumbaru?
Wananchi wa Gumbaru baada ya kuona kwamba lengo la shamba lilikuwa kujenga chuo, BAKWATA walitakiwa wajenge chuo, lakini hawakulijenga.
BAKWATA walipewa wajenge chuo.
Mwishowe wakaamua kuuza eka 100. Sasa madai ya wananchi ni kwamba kwa nini wauze? Kwa nini sisi tulioko hapa karibu, kwa nini tusipewe? Kwa hiyo wananchi wanajaribu kulivamia hilo shamba kwa maana ya kwamba ndio wanaonekana kama matumizi mabaya ya ardhi waliopewa.
Lakini kama BAKWATA alipewa, iwe alisema anataka kujenga nani, lakini wakapewa, sipaki sila kwao. Yaani sikuzuia wachukue wao, wakijenga msikiti wa kwao. Sasa sisi tunadai tena nini matumizi yao na sisi tusharidhia kuwapa? Unajua vitu vingine tuna complicate bure.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo. Hili shamba kwa ukubwa wake zamani lilikuwa inaitwa shamba la Kideko. Shamba hili la Kideko, baada ya Kideko ni Kilimanjaro Development Corporation, iliposhindwa kufanya kazi yake, hili shamba likagawiwa kwa watu mbalimbali, ikiwa RC eka 200, Lutheran eka 200, alafu na BAKWATA eka 200, lakini kuna wananchi nao walipewa kwenye yale maeneo.
Ndio. Na BAKWATA sawa kabisa. Kwenye ekari hizi 200 200 au nje.
Sasa nje 200, kila mtu alipewa na kila mtu ana hati yake.
Hapo kila mmoja alishapewa eneo lake. Safi kabisa.
Kwa hiyo
Sasa taasisi imefanya maamuzi yenyewe, ishapewa eneo lake, wakauza eka 100, si ndio?
ndio.
Sasa mnadai nini nyewe hapa pembeni? Eneo ni la BAKWATA. Watu wa Gumbaru, mnachodai hapa ni wakati wa Gumbaru nyie mlishapewa eneo lenu, ili mmewapa RC, Kideko amewapa RC, Kideko amewapa Lutherani, Kideko amewapa BAKWATA. Kama leo BAKWATA angekuwa analima mwenyewe mngewadai tena? Sasa mnajua tusilete ubishi usiokuwa na maana. Eneo la Kideko ameligawa baada ya kuwa ameshindwa kulitumia, akagawa taasisi za kidini, Roman, Lutheran na BAKWATA. Stari. Ni mali zao wameshagawiwa na Kideko. Nyie wananchi mseme tu naomba ardhi, lakini msiseme ardhi hii ya kwenu, hii ni ya BAKWATA na hii hapa ni ya Lutheran, hii ni hapa ni ya RC. Maamuzi ya kutumia wanayo wao. Sasa BAKWATA huku iwe BAKWATA wanadai, tutaulizana mmeuza wenyewe, mbona mnatudai? Lakini wananchi katika hili nyie mseme ardhi tulionayo haitoshi, serikali iangalie namna nyingine, lakini sio kuidai ya BAKWATA.
Na sijui kwa nini wananchi wanalirudisha, na tuliamua kama ifuatavyo.
Aha. Aha. Ndio.
Zile ekari 100 ambazo BAKWATA iliuza yenyewe ilitatua hilo tatizo yenyewe.
Sawa sawa.
Kama inapeleka mahakamani, kama inafanyaje, huo ni uamuzi wa BAKWATA. Huu upande wa ekari 100 uliobakia, tumewaambia wananchi wote wasiotambuliwa na BAKWATA wasiingie kwenye lile eneo. BAKWATA inawatambua watu wake. Shehe wa mkoa amekwisha enda, amekwisha simamia utaratibu huo, utaratibu ufuatwe.